Naitwa Erasto Mpangala Makala, ni mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Halmashauri ya Kibaha kama zilivyo halmashauri nyingine inatekeleza kwa ufanisi zoezi la kugawa mikopo kwa 10%, na mwaka huu wa fedha pesa nyingi tayari zimepelekwa kwenye vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Mikopo hiyo inawanufaisha wanufaika wengi, vikundi vingi kwenye halmashauri yetu, japo tunakutana na changamoto nyingi sana hususan kwenye marejesho ya mikopo. Wananchi wengi wanaonufaika, vijana wetu, kina mama pamoja na walemavu, wanashindwa kurejesha mikopo kwa wakati, hali inayopelekea makundi mengine yenye uhitaji kukosa mikopo hiyo. Kwa kama halmashauri tumeshatoa maagizo kupitia watendaji wetu wa kata ambao ni walinzi wa amani na usalama kwenye maeneo yao, wahakikishe wanachukua hatua za makusudi ili kuona vikundi vyote ambavyo vimekopa mikopo kwenye halmashauri yetu vinarejesha mikopo hiyo ili watu wengine waweze kukopeshwa. Lakini ukiachana na hilo, kuna hatua mbalimbali ambazo sisi kama baraza tumeagiza, lakini tumetoa miongozo kwa afisa maendeleo ya jamii kwa sababu hilo jambo linapelekea halmashauri yetu kupata hoja kutoka kwa mkaguzi wa ndani sambamba na mkaguzi wa nje. Mikopo ambayo tunadaiwa sasa hivi imeshaonekana kwamba ni mikubwa, lakini kama halmashauri lazima tuchukue hatua za makusudi kuona kwamba tatizo hilo sasa linakomeshwa, hali ambayo italeta ustawi kwa makundi mengine na watu wengi watanufaika na mikopo hiyo. Lakini tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia sera hiyo vikundi vingi vinanufaika. Halmashauri ishagawa pikipiki kwa vijana wa kata ya Kawawa, ishapeleka pesa kwenye makundi mbalimbali ya kina mama wanaohusika na mama ntilie. Kata zote 14 ndani ya wilaya ya Kibaha zimenufaika kwa namna moja au nyingine kwenye kupata mikopo hiyo.
Kwa majina naitwa Ruth Mwelo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Katika kikao cha baraza la leo la madiwani ilikuwa ni kujadili taarifa za kata, ambapo katika wakati wa mjadala iliibuka hoja kuhusiana na urejeshaji wa mikopo ya wanawake, wa vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo katika uibukaji wa hoja hiyo ambayo imejadiliwa kwa kina na waheshimiwa madiwani, nikiwa kama kaimu mkurugenzi nimewasihi kwanza watumishi wote wanaosimamia urejeshaji wa mikopo, hasa idara ya maendeleo ya jamii walioko ngazi ya kata, waweze kuhakikisha kwamba wanakuwa waadilifu, waaminifu wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya utumishi wa umma. Hata hivyo, nimewasihi viongozi ambao wako ndani ya baraza husika ambao ni waheshimiwa madiwani pamoja na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii na watendaji wa kata kuwaelimisha wananchi hasa wanaopewa mikopo kupitia vikundi wanavyohusika navyo kwamba wahakikishe marejesho yote yanaenda moja kwa moja benki. Haruhusiwi afisa yeyote hata kama ni msimamizi kupewa pesa mkononi kwa sababu wamekosa uaminifu wa kurejesha fedha hizo benki. Na hata tukirejea mikataba walioingia na mwajiri, mikataba hiyo iko wazi kabisa kwamba mmojawapo kati ya kikundi atachukua hizo pesa za marejesho ataziingiza benki. Na hii ya kuwapatia wataalamu ambao baadhi yao wamekosa uaminifu imesababisha changamoto ya kuonekana kikundi kinadaiwa na halmashauri kupitia mkurugenzi mtendaji kuwachukulia watumishi wanaohusika hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003 pamoja na sheria za nchi, ambapo adhabu zake zinaweza kuwa kufukuzwa kazi, kushushwa mshahara 15% ndani ya miaka 3 mfululizo au kushushwa cheo pamoja na mshahara.
Mimi naitwa Josephina Wazairi Gunda, ni diwani wa viti maalumu ambao nipo wilaya ya Kibaha, lakini ndio mwenyekiti wa huduma za jamii kamati za kudumu za halmashauri. Katika halmashauri yetu tunaye mikopo hiyo imekuwa sugu kwenye vikundi kuanzia 2015, 16, 17, 18, 19 hadi 20 hii. Wapo wanawake wengi na vijana wanaedaiwa hiyo mikopo.
Na ndio maana agizo letu leo tumelitoa kwa watendaji kuona vile vikundi ambao miaka ya nyuma kuanzia 15 kuja mpaka 20 waone namna ya kuwachukulia hatua ili fedha ziweze kurudishwa tuweze kuwakopesha wanawake wengine. Lakini zipo changamoto ambao tunakumbana nazo kwenye vikundi, hasa kupitia maafisa maendeleo ya jamii wa wilaya ambao asilimia kubwa kwenye kata zetu wapo wanakikundi ambao tayari wamemaliza, lakini maafisa maendeleo ya jamii wa kata wameweza kuzila zile hela baada ya kuziwasilisha benki. Na hayo madeni makubwa ya maafisa tumeomba kupitia mkurugenzi hivi aweze kuyaainisha na kuyaleta kwenye vikao na kujadili kisheria waweze kuchukuliwa hatua zingine ili kuokoa wanawake wengine wengi ambao wanahitaji mikopo lakini wanashindwa kupata mikopo kwa wakati kulingana na fedha nyingi, ama wamekula wataalamu au vikundi vyenyewe havijarejesha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.